Si jambo la kufurahisha.
Na
Ni nini wewe unaona kinachangia kwa ndoa nyingi siku hizi kusambaratika?
nafikiri ni watu wengi hawajaelewa ndoa ni nini.
Mm.
Unajua, kama huelewi kitu, ignorance ni kitu kibaya kabisa, kinaharibu, kinapotosha na kinaacha watu wanalia.
Mm. Mhm. Mm.
Hivi nafikiri ni watu kutokuelewa ndoa ni nini.
Mhm.
Ukielewa ndoa ni nini na ufuate kanuni za ndoa, utaishi kwa salama na kwa furaha. Lakini watu wanaingia leo, okay, ni kuingia kutoka. Hapana, ndoa siyo hiyo. Ndoa ni mpango wa Mungu. Na kumbuka ya kwamba ndoa ikisimama salama, nchi itakuwa na furaha na salama na maendeleo yataonekana na kanisa litaendelea. Hivi kuna umuhimu sana watu kudhamini na kuelewa kwa nini wameingia katika ndoa. Na watu wanaingia, okay, kwa sababu sijui ana miaka ngapi, basi ninaweza kuoa.
Mm.
Si hivyo. Elewa ni nini unafanya. Ni jinsi wewe unaweza kupewa kazi kama hii, lakini kama huelewi ni nini kipi kimekuleta hapa, utatoka wakati unataka, utafanya vituko.
Mm. Itakuwa ngumu. Mhm. Mhm.
Lakini ukijua ni nini umefanya, umekuja kufanya hapa, utajua ni nini utafanya.
Okay.
Hivyo nafikiri watu waelewe umuhimu wa ndoa. La pili, dhamini mwingine, mheshimu mwingine. Na la tatu, ni mambo gani unazungumza naye? Una sababu ya kulinda. Nimesema huyu amekupa moyo wake, haungeudunga kisu, ungeulinda, kwa sababu hukumtoa kwao au hakutoka kwao ili aje ateseke. Alikuja ili aweze kuendelesha maisha yake, si ateseke katika ndoa.
Siri ya ndoa ya furaha, ndoa ya amani ni zipi? Kwanza kabisa umeambiwa chukueni muda kwa pamoja kwamba mna spend time together.
Ndiyo.
Okay. Pili, kabla kuchukua maswali,
Pili, jaribu kuaminiana, amini mwingine, mdhamini mwingine.
wakati ambapo trust imevunjika, hamuamini tena mpenzi wako kwa sababu umempata kwa tukio fulani moja. What happens? Mtu anatakiwa kufanya nini?
Nafikiri cha muhimu ni watu waongee. Katika ndoa tujue kwamba mahali kuna watu vitu vitatokea, na hivi vitu jinsi tutakavyovisuluhisha vitatusaidia kama jinsi tutakavyoendelea, kama tutakwama au hatutaendelea.
Mhm. Okay.
Nafikiri shida moja imekuwa katika ndoa kutokuzungumza, kutokusuluhisha mambo, au mnaenda kuishi yale ya jana, yale ya miaka au miezi iliyopita.
Unajua kuna wakati mwingine ya jana hayajatatuliwa ama ya jana yanajirudia tena leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ushasema mama, sipendi ukipika chakula hivi, mama naye hasikii. Mama, sipendi vyama vyako vingi, mama hasikii. Baba, mimi sipendi ukija masaa fulani, kesho atakuja, kesho kutwa narudia. Sasa surely.
Ningesema hivi, marriage is precious and need to be protected.
Okay.
Marriage ni ya muhimu, ndoa ni ya muhimu sana, na tuna sababu ya kuilinda na ya kuichunga. Na jaribu kumsikiliza mwenzako anasema nini. Unajua tunataka raha, tunataka furaha katika ndoa, lakini ni nini tunafanya kusudi tupate hiyo furaha katika ndoa? Ni kumsikiliza mwingine anataka nini, kumwelewa mwingine anataka nini, kumdhamini mwingine. Hivyo itatusaidia. Lakini kama amekueleza sitaki jambo hili na wewe ukarudilia, hiyo ni madharau. Na je, unataka kupata kitu gani ukifanya hilo? Hivi kuna sababu ya kumwelewa mtu wako, ni hivi anataka. Kama unataka kuishi na mtu vizuri, mjue. Ukimjua utajua kuishi, anapenda hiki, hataki hiki. Hivi itakusaidia kujua kuishi vizuri na mtu.
Mhm.
Lakini kama utamdharau mtu, hutaishi naye, kwa sababu kila mtu anataka kupendwa, kukubalika na kuaminika. Ndiyo.